Nina jambo moja tu. Takwimu zinaonyesha na tafiti zinaonyesha kwamba Tunduma ni eneo muhimu sana la uchumi wa usafiri, na takwimu zilifanyika kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam mwaka 2012, Profesa Rwebangarira alionyesha kwamba kama Tunduma ikitengenezewa miundombinu mizuri, serikali hii ikasikiliza, maana yake Tunduma itakuwa ni habu ya uchumi wa Afrika. Hili ni eneo la kibiashara. Niishie aliposema ndugu yangu Heche. Tanzania inapoteza bilioni 35 kwenye mipaka yetu yote kwa mwezi kwa sababu ya miundombinu mibovu kwenye mipaka, ikiwepo na mpaka wa Tunduma. Takwimu zinaonyesha Tunduma inapitisha magari ya mafuta haya matenki kwa siku 120, lakini kama miundombinu ikiboresha kwa siku inaweza ikapitisha 240. Takwimu zinaonyesha malori ya mizigo yanapita 80 kwa siku. Kama miundombinu ikiboreshwa malori yatapita 220 ya mizigo. Lakini kwa sababu tuna watu ambao wamechoka kufikiri, Tunduma ambayo kama mizigo hii ingekuwa inapita ingeongeza kipato kwa mwaka. Serikali inapata bilioni 264 kwa mwaka kwa ubovu huu uliopo. Ukija Tunduma ni msongamano wa malori. Malori yamejaa, yanazuia mzunguko wa pesa. Na ndio maana tumekuja hapa, tunataka mtupe nchi, kwa sababu walioko madarakani wanashindwa kufikiri, hawaoni umuhimu wa kutengeneza miundombinu ambayo itasababisha malori haya yaende haraka. Yakienda haraka maana yake nini? Yakienda haraka maana yake wanaosafirisha malori watalipa ushuru mkubwa kwa nchi, watanunua kwa kina mama ntilie, mzunguko wa pesa utaongezeka, wafanyabiashara wataona hapa mahali ni rafiki, kama alivyoongea Mheshimiwa Heche. Ndugu zangu, kwa sababu tuna watu ambao wamechoka, hawafikiri maisha yenu, wao wamekazana kugawana pesa na kuiba pesa za Tunduma, hawafikiri. Serikali ilisema ndani ya miaka 5 ina mpango wa kuibadilisha Tunduma, lakini ukiangalia malori haya, viongozi wanakripo uchumi wa Tunduma. Tupeni nchi, tubadilishe namna ya kufikiri. Mwalimu wangu mmoja alisema, ukiwa na sura nzuri lakini software ni ya hovyo, unasababisha mwili wako uteseki. Katika nchi yenye maziwa na tuongeze uchumi wa kila mama ntilie, wanashindwa kutengeneza barabara 4 kutoka Igawa ili foleni ziondoke Tunduma. Tulizungumza hii ring road ili wapite pembeni, serikali hii haisikii. Narudia tena maneno haya, anakuwa na kiu kwenye wingi wa maji ni mpumbavu tu kama Tanzania, kwenye taifa lenye almasi, lenye dhahabu, lenye kila kitu, tumekaa tukiwa na tupeni nchi tukiongozwa na kamanda wa chapa. Tupeni nchi tubadilishe maisha ya Watanzania. Kwa kuwa mkutano sio wangu, naomba nichukue fursa hii kuwashukuru sana Wanatunduma, mmetuheshimisha. Asanteni sana kwa kunisikiliza.